Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu bora kabisa na pendwa cha Mikasa, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Nimepata wasaa na fursa ya kusafiri kutokea Dar es Salaam mpaka jijini Tanga kwa ajili ya mkasa wa ndugu yetu hapa Bwana Salim. Tutampa nafasi pia na yeye kuweza kujitambulisha. Jamaa huyu yeye aliweza kukutana na vitu vingi sana katika maisha yake, mambo mengi ya kutisha, ya ajabu, misukosuko, changamoto ambazo zitakuja kukupa elimu wewe, zitaweza kukufunza na kuweza kufahamu vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hapa duniani. Huenda ikawa umekuwa ukisikia sikia tu, lakini hizi changamoto zipo na watu wanazipitia katika maisha yao. Kwa hiyo tuko naye hapa na tutazungumza naye na ataendelea kutupa elimu kama ilivyokuwa utaratibu wetu kwa ajili ya kuwafata watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania kwa ajili tu ya kujuzana na kupashiana habari juu ya watu ambao wanapitia changamoto nyingi sana katika maisha yao. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako mzee wangu?
Salama kabisa ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwema ndugu.
Habari za hapa Tanga?
Hali za hapa ni nzuri. Mvua inanyesha kama unavyoona.
Ndio.
Tunamshukuru aliye juu.
Naona kumetulia nini, mandhari na nini na nini, milima kidogo ndio wanaita milima ya Usambara hii, si ndio?
Yeah.
Au sio? Si ndiko wanapatikana Wasambaa huku Korogwe?
Ndio milima yetu ya Wasambaa bwana.
Okay, sawa sawa, hali ya hewa iko vizuri,
Ndio. Inaridhisha.
ndio.
Ndio, ndio.
Sasa nikupe fursa labda ya kujitambulisha kwa majina kamili, umezaliwa wapi na kitu kama hicho.
Yeah. Kwa majina naitwa Salim Abdalla Omari, ukoo akina Shemshunga.
Shemshunga, Wasambaa original.
Yeah. Hao wenyewe. Bwana. Yep. Mimi mzaliwa wa Kigoma kule, nimezaliwa Kigoma. Ila mzee ndo wa huku, bi mkubwa ni mtu wa kule. Yeah, kutokana kwamba hawakuweza kuwa pamoja, ibidi ni stay na bi mkubwa kule Kigoma. Nimeishi kwa muda Kigoma, wilaya ya Kibondo kule.
Kigoma sehemu gani? Kibondo. Sawa.
Ya, kule ndo nilikoanzia hustling za kiume. Nimeishi na bi mkubwa kule akipambana kunitafutia mkate wa siku na nini.
Ukiwa na mzazi mmoja tu
Ya.
na ulizaliwa peke yako?
Hapana, walikuja wakapatikana wadogo zangu. Wadogo zangu walipatikana.
Okay. Ila ulikuwa wa kwanza wewe.
So pale ndo hivyo elimu za kuforce, kwa sababu hakuna anayekupa moyo kwamba usome. Watu wengi walikuwa hawana hili wala lile kuhusu elimu kwamba inasaidia hapa. So
Hawaoni, hawajui umuhimu wa elimu.
walikuwa hawajui kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda shule ili mradi tu, yani kimazoea tu yani.
Kutimiza ratiba tu kama shule ipo basi, ila sio kwa malengo kwamba baadaye elimu ije ikusaidie kwa baadaye.
Ya, lakini hapana, kwa sababu malengo yenyewe wanayabomoa wao watu wazima.
Wazazi.
Sababu kama mtu mzima anaweza kukuambia kwamba aliyesoma kashasoma, unasoma uwe nani, ufanye nini, unapindua dunia. Alafu anakuambia live kwamba ukoo wetu sisi hatusomi, live kabisa, ukoo wetu sisi hatuna msomi. Hayo ni maneno ambayo naingia nayo darasani, sio mazuri. Lakini yote kwa yote, kwa mfano ukifika darasa la kuanzia la pili la tatu, ushajua kuandika kama mjanja pale.
Kuandika na kusoma,
Mimi kama mimi ndo nikawa sasa mwandishi wa barua wa ukoo ule pale,
yani wewe ndo mjanja.
yani hakuna anayejua kuandika, yani mpaka mijitu mizima, vijana, wazee, hakuna anayejua kuandika.
Vizuri kama wewe.
Yani kuhusu barua mimi ndo mwandishi, lakini pia walikuwa hawataki niende shule.
Wanakutegemea katika uandishi wa barua, lakini hawataki usome.
Kwa hiyo pale unakuta sometimes unasafiri kilomita 10 Kwenda kwa mjomba fulani kumwandikia barua, naye anaituma vijiji 10 mbele. Unarudi nyumbani, majibu yakiletwa, taarifa inarudi, unasafiri tena kwenda kuisoma.
Ndio.
Unaenda kuisoma. Lakini sasa unajiuliza, mbona watu hakuna aliyekuwa na support mimi niendelee kusoma, inakuwaje?
Lakini kazi zao za barua wewe ndio na wanakubembeleza.
Inabidi upambanie hivyo.
Mm.
Lakini yote kwa yote tulikuwa tushaona kwamba elimu ni kitu kizuri, tungesoma.
Mm.
Lakini pia ukijumlisha baba na life la pale bush, kama mimi nikiangalia bi mkubwa pambani peke yake, life linakuwa tight sana, tight kabisa.
Mm.
Mimi nikaona ngoja nisimuongezee mizigo huyu hapa, ngoja niache shule, badala yake na mimi nimsaidie kufight.
Mm. Mm.
Mimi naenda tu sehemu mbalimbali hivi.
Mm.
Tumeanza kama utani pale kijijini, kulikuwa na sehemu kuna mlima, so watu wanapita na baskeli na mizigo yao, huyu kabeba mikaa, huyu ana dagaa wengi wa Mwanza wale, huyu ana mizigo fulani.
Mm. Mm. Mm.
Pale baskeli upitishi peke yako hadi upate support.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na udogo wetu tukishika pale nyuma ya baskeli tukisukuma lazima iende.
Mm. Mm.
So pale unapiga piga, baada ya siku pale unapata kitu kidogo, unapeleka kwenye familia, maisha yanasonga.
Mm.
Hapo yameenda enda, lakini baadaye nikaona hata ngoja nipige hatua wilayani. Fika wilayani pale kujichanganya hivi na vile, mishe mbalimbali. Lakini mwisho wa siku kirudi nyumbani una visenti. Hata ukawa na 20,000 tu rafiki yangu pale kijijini unaweza ukakamata wanaume hata 200, usimkute mtu ana 10,000.
Ukakamata wakaanza kuwasachi wote.
Ukiwaambia nyie nyumba ambayo tutaikuta ina 10,000 tunachoma, choma kijiji kizima.
Eh.
Kijiji kizima tunateketeza. Sasa mimi nikitinga na ni ngumu, afu watu sio wajanja, hawaitegi yani.
Hela ni ngumu hapo. Mm.
Yaani hakuna mtu mwenye ideas za kutega pesa wala nini yani. Yaani wamelizika kwa sababu vyakula si vipo.
Mm.
Kitoka nje maboga si yameota, michicha pale, maboga yaliyokomaa, mahindi. Kwa hiyo kuhusu hela sahau baba. Ila chakula cha ovyo ovyo utashindwa wewe.
Material ya kula utapata.
Utashindwa wewe. Ila hela. Kwa hiyo nikitimba pale village doni mimi.
Yeah.
Natengeneza mazingira bi mkubwa natamba kwanza. Safi, siku mbili tatu mimi narudi zangu uwanjani.
Mm.
Haso haso pale na marafiki na nini, tukaona ngoja tupige hatua nyingine, tukapiga hatua nyingine ya migodini sasa.
Mm.
Na migodini pale tukaajiriwa kushusha vifaa, viroba viroba, chorongo, spare za nini za zile mashine zinazochoronga, unawashushia huko hivi na vile.
Mm. Wakati huo sasa shule umeacha kabisa.
Tushatemana na hizo habari baba kabisa kabisa.
Mm.
Basi tumehaswa hapo mgodini hadi tukapanda rank, tukawa sasa wachimbaji, tukatafutiwa kundi, tukawa kundi la watu 15 na sisi tukiwemo.
Mm. Yaani totally wote mmekuwa 15.
Sisi tulikuwepo vijana watano na urafiki wetu toka shule.
Mm. Ambao mmetoka mtaa mmoja.
Mtaa mmoja, darasa lilikuwa moja.
Mm.
Sasa tumekutana huko huko, tukaongezewa wanaume 10 wakubwa wakubwa na sisi manyoka wanatuogopa.
Ah, mlikuwa mkiitwa manyoka.
Kwa wanatukubali sababu hatuna makuu. Si kauli mbiu yetu bwana, ukijulikana umeiba kitu cha mtu hata ni kijiko, yaani tutakutesa hadi useme basi.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza tunakutenga, alafu hizo adhabu zako wewe sijui. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza uaminifu ili popote tuishi, popote pale tuweze kuishi bila shida. Kwa hiyo ina maana hata tukipita kijijini, yani watu wanatushangilia, wanatufurahia kwa sababu hatuna masuala ya tofauti tofauti.
Mm. Vijana ambao wamejitengeneza.
Unajua katika jamii kuna vitendo ambavyo vinaitwa vitendo vya utu.
Ndio. Mm, mm.
Sasa ukiwa na vitendo vya utu, wewe ni ngumu kukosa kuishi katika jamii. Na kuna vitendo ambavyo sio vya utu, ukivitenda ujue baba wewe imekula kwako.
Jamii inakutenga.
Jamii inakuwekea grupu fulani kwamba huyu ni wa grupu lile pale, na ni sahihi kwa sababu umekiuka, umevuka mstari, umefanya vitendo ambavyo sio vya kiutu. Vitendo vya utu vinajulikana babu. Kuna vitu ambavyo sio harmful kwa watu, yani huwaumizi watu. Kwa hivyo basi tukapatiwa kundi, tukawa wachimbaji. Lakini baba, huo unyonyaji, unachimba kilo 4 ya dhahabu, kipindi hiyo walikuwa wanauza mpaka milioni 100 kilo moja, lakini wakuja kulipwa 200,000, nalipwa laki,
Kutoka ndani ya milioni 100,
sio 100, 400.
400.
Tumepandisha kilo 4 na chenchi zake na gramu nyingi, nalipwa laki, 200,000. Wanakuangalia usoni, unauweza nini kwanza, una ujanja wa kiasi gani?
Sasa nyinyi mlikuwa hamfahamu hizo bei, labda useme kwamba hamfahamu bei, kwa ndo maana hata wanawaburuza buruza tu.
Sasa migodi yetu, makompresa yenyewe tunayotumia yetu, mafuta ya kulipulia yetu, unajua hata vinatoka na wapi?
Nyinyi ni vibarua tu wadogo wadogo.
Tunaenda kupiga tu, yani kwamba sema tu labda ukijiongeza ukiziona uziibe, lakini hizo searching zilizokuwepo da balaa tupu. Ndio hivyo yakaenda enda pia ya mgodini, si unatujuaga wachimbaji tunavyokuwa. Baji unaweza kumkuta na milioni 100 saa hizi jioni hana hata 100.
Hivi huwa hela wanapelekaga wapi?
Jua hata inakuwa kuwaje? Yaani hakuna hela nyingi kwa mchimbaji. Inayomshinda mchimbaji kuteketeza sijawahi kuona. Kwa hivyo hivyo maisha ya kule yanaonekana kwamba ni kazi ya mshumaa tu. Unaungua watu wapate mwanga tu. Tukaona hata kwa tumetoka na visenti kidogo hivyo, tukaingia navyo mtaani Kahama. Kahama pale ndo watu sasa wakagawana majukumu, hawa wakufanya hivi, vijiwe vya kahawa, viatu, nguo. Mi nikapiga hizo mishe za viatu na nguo za mitumba. Piga piga hapo. Lakini nikwambie kitu, katika maisha haya, ikiwa bado hujafika pale unapotakiwa kuwa, kile unachokifanya hakitakwenda, hakitasimama, hakitakuwa imara, kwa sababu hujafika, bado wasafiri. Mfano wewe kuna sehemu unatakiwa uwe, lakini hapa njiani kuna vitu vingi utavifanya ili ufike pale, na maana hivi hapa hutodumu navyo, unaweza visikupe hata matokeo, ili mradi uache uende mbele ndio ufike pale unapotakiwa kuwa.
Hiyo ni hatima hiyo.
Mi ile kazi ile, hata kama ilikuwa inanipa faida, lakini nilikuwa naona it is nothing, kwa sababu maybe nina matageti yangu mengine. Kwa pale baadaye nikabullshit, nikarudi zangu wapi kijiji. Di kijiji pale nimespend all my money yote, nikarudi bila bila. Kutoka kijijini nikarudi pale pale Kahama. Fika Kahama pale, mji nao nauangalia, mji unaniangalia, tunaangaliana. Sema da, huwa mameni tu wajanja, huwezi kukosa hata kete ya mwisho yani mfukoni. Kwani mji una nini babu? Unatafuta hata house boy fresh, mradi uendelee kusoma gepu la mji. Kweli nikawekwa ndani, mtoto wa kiume na Mwarabu mmoja, nikaajiriwa. Nikawa kijana wake wa pale nyumbani, wa Mwarabu, mtaa wa Nyahanga. Basi fresh pale nikaishi naye nikifanya makazi magumu. Akaji na wafanyakazi yule jamaa. Wote wanakimbia kazi, ni nyingi.
Ni nyingi na ni ngumu.
Vyombo vya pale nyumbani vinaoshwa kutoka kuanzia saa 2 unamaliza saa 6.
Ni vingi.
Hivyo ni vyombo chakula.
Hiyo vyombo vya kutumia kwa ajili ya chakula tu. Ina maana watu ni wengi humo wanaishi.
So hata wengi kiivo. Lakini kwa sababu imepikwa kachori, imepikwa sijui pilipili gani, imesagwa kitu gani, kimefanya nini?
Kwa vitu vingi vinatumika.
Babu. Uwanja wa nje ya nyumba pale, yani uwanja ule. Babu, no camp. Wafagia hadi nasema Nyumba yake kwa ndani ukianza kudeki gongo naitika. Korido ndefu. Ile dining yenyewe baba si mchezo. Sitting anza kunguta mavumbi hivi na vile. You know, vyumba vya wageni, vya watoto. Hii baba utoke nje.
Kazi zote hizo ulikuwa ukizifanya wewe mwenyewe.
Aso mwenyewe pale. Hapo ngozi zinanisubiria, alikuwa ananunua na mangozi ngozi yale. Kwa seti seti labda hivi na vile. Mambo mengi sana rafiki yangu. Alafu kwa mshahara wa 30,000 tu. Kwa pale nilikuwa nalenga miezi miwili iwe 60,000, sababu nauli ya Dar ilikuwa ni 40,000 kipindi toka pale Kahama hadi Dar. Maana target sasa ilikuwa ishakuwa Dar. Jua watu wa mikoani bwana, ukisikia Dar es Salaam
Akili inaruka kidogo. Unaona kama vile ndiko ambako dunia ilipo.
Kuna msemo mmoja wanasema dunia nini? Dunia hadaa. Sasa sisi kwa tunabadilishaga tunasema dunia sio dunia hadaa, dunia da. Sema da, tutafika lini huko? Kwa pale kwa plani ya kwenda da pale kufanya hivyo nipate nauli. Ya, tushatua kwenye mjengo wa Mwarabu. Kazi mingi. Kazi mingi kweli kweli. Hoi.
Sana.
Parangana pale mwezi wa kwanza 30,000 imepatikana, wakaniwekea. Nikaparangana mwezi wa pili. Wa pili sijamaliza nusu. Yule bwana alikuwa mnunuzi wa ngozi za ng'ombe, mbuzi, kondoo, kutoka katika vijiji mbalimbali vya jirani jirani humo. Sasa pale akatokea bwana mmoja ambaye naye wa hizi sekta binafsi wanapelekaga vitu nje nje, Italy, China, Ufaransa. Akawa amekuja kununua ngozi kwa yule bwana. Alipofika pale store ikafunguliwa kweli, vijana wakaanza kupanga zile ngozi, kuzigrade, kuzipima. Mimi nipo kwenye masufuria huko. Yule Mwarabu kwa sababu alikuwa rafiki yangu, akaja akaniambia, bwana, temana nayo masufuria kwanza, we nenda kajumuike na wale vijana ili na wao uokoe chenchi. Nikaenda kuungana na wale jamaa tukafanya kazi. Sasa mwisho wa picha pale, hela niliyokuja kupata ndio hela nayoifukuzia mwezi mzima. Ndio pesa nayoifukuzia mwezi mzima niliipata kwa masaa pale.
Imeacha kurekodi au?
Bado
Chambo unataka kubonyeza.
ilikuwa imetulia sana,
Ilikuwa imefanyaje?
nasema ilikuwa imetulia.
Ilikuwa imetulia kivipi? Yani sekunde hazihesabu au?
Eh,
Kwa umebonyeza tena.
eh.
Basi ikawa hivyo, nilipopata hiyo 30,000 kwa masaa 30 naifukuzia mwezi mzima, afu makazi magumu da. Niliwaza sana, kaona no sweat. Lakini all in all, hiyo 30,000 ambayo ipo kwa tajiri na hiyo hapo niloipata ni nauli tosha. Tayari kiburi kimerudi tena, kwamba anytime naweza kuescape yani. Lakini saa yule mtajiri mwenyewe aliyekuja kununua hayo mangozi hayo, kumbe alikuwa akinichunguza ufanyaji kazi wangu, kila kitu, lugha, kila kitu kachunguza. Sasa akawa amenikubali yani kwamba huyu king'oka naye itakuwa sio mbaya.
Na ulikuwa ukipiga kazi vizuri.
Tayari.
Basi yule bwana akaja akaniambia, wewe unafanya kazi kwa weupe utaambulia nini kama sio dharau, kejeli tu, manyanyaso.
Mm.
Da, mwanangu utanisamee, natema sana mate na malaria mwanangu najua.
Ah, sawa, usijali. Kwa ni hali ya kichefuchefu fulani. Pole sana.
Basi pale bwana,
Mm.
yule bwana akaniambia, mimi nataka nikupeleke Dar. Kamoyo pa. Yaani hapa na hasa mpaka kufanya makazi ya ndani, natafuta nauli niende Dar. Alafu wewe kirahisi rahisi tu kuja kuniambia sema nataka nikupeleke Dar, nikupe kazi ambayo itakufanya wewe uweze kujenga nyumba yako na kumsaidia mamako.
Mm. Mm.
Sema toba, ili ndo zalizalina ama ni vipi?
Mm.
Ah, okay. Ambia haya baba, lete mchongo. Akaniambia wewe hapa tabidi ung'oke hapa upande basi stendi mpaka sehemu moja inaitwa Bubiki, Shinyanga mjini kwa mbele, kama unaenda Mwanza.
Mm. Mm. Mm.
Ile shule ya msingi ile, kuna mwalimu mkuu wa shule ya msingi hiyo ya Bubiki. Huyo mwalimu mkuu ndo aliyemuoa dadake yule tajiri. Yaani yule mwalimu mkuu ni shemeji yake.
Mm.
Kwamba niende kwenye hiyo familia kwa sababu yeye bado ana mizunguko Mwanza, vijiji vya Mwanza mle kukusanya ngozi zingine. Mimi ni stay pale ili akitoka Mwanza anipitie pale tutembee. Kweli bwana.
Ni utaratibu sasa kama wa kutoroka kutoka hapo kwa huyo Muhindi.
Pale sio kutoroka. Naaga vizuri, kwani vipi?
Ah.
Je, kumwibia hata kijiko chake? Sasa mimi natoroka kwani sijamfanyia baya lolote. Naambia bwana kamanda. Goodbye. Hawajaamini. Hata mkewe hajaamini.
Mm.
Da. Yaani hawakuamini. Hatukugombana, hatukufanyia na baya lolote. Isipokuwa nilikuwa navumilia mengi kwenye ule mji. Kazi za pale zinaumiza moyo yani, sio mwili tu. Zinaumiza mwili na moyo. Sababu naangalia da, kazi nyingi sana isee pale. Kaambia bwana mimi naenda. Yule jamaa Mwarabu yule ananiambia da, kweli mwanangu umeniacha solemba, sina hata mwingine wa kusapoti chochote maskini.
Mm.
Sawa, simsahau Mungu. Ndio neno aliloniambia.
Usimsahau Mungu.
Mungu.
Mm.
Kweli bwana. Kabegi kangu begani. Hela zangu akanipa. Na zile zingine zofanyia kazi nimepewa. Yule mtajiri mwingine naye kweli kanipa na vichenchi vingine. Ilikuwa mnene.
Mm.
Kiasi changu.
Mm.
Ingia saluni nikanyoa na scrub juu. Ala.
Mm. Uko vizuri.
Mpira nikadandia basi mpaka Bubiki. Fika Bubiki kashuka, naanza kuchukua njia fulani hivi nashuka kwa chini.
Mm.
Kamwona mama mmoja alikuwa anatoka kama anatoka kuhemea zake vitu vidogo vidogo.
Mm.
Kawa namuuliza sasa kulingana na maelezo niliopewa. Kumuuliza pale, kumbe nayemuuliza ndo dada yake huyo bosi sasa. Huyo huyo nayemuuliza ndo huyo huyo naenda kwake maskini. Kaniambia da, unayemuulizia ndo mimi. Haya, tukaenda mpaka nyumbani hapo. Nimeishi pale karibia wiki. Wiki iliisha. Shamba nilikuwa shazoea kwenda kijiweni, watu washanipenda. Unajua hakuna kitu kinaweka furaha moyoni kama ukienda kwa huyu unakubalika, ukiwa na huyu safi, huyu anakukubali. Yaani unakubalika kwa watu wote ulionao pale. Yaani ni raha sana. Unajisikia raha kwa sababu unakuta huna mpinzani, huna mtu anakupinga pale. Yaani wote yani unafanya kubadilisha tu mandhari kwamba leo nisikilize stori za yule yule yule, wote safi.
Kila mtu unaenda naye sawa.
Safi kabisa.
Mm.
Basi wiki ilivyopita yule jamaa akawa amepita na gari lake jisemi, amepakia mingozi mingi.
Kwa usiku ili tulale, safari ianze asubuhi. Kwa hiyo tukalala asubuhi. Hao da waliumia sana kuona naondoka.
Wale wale pia wa wiki moja nao walikuwa wamekuzoea kiasi hicho.
Walikuwa wamenizoea hatari. Yaani da. Bwana. Kwa kweli huyo anaenda. Haya bwana. Kweli. Panda gari, safari. Tunafika Tinde. Tinde pale njia panda. Kuna barabara inaenda huko, sijui inaenda wapi, kuna barabara inaenda Kahama, kuna inayokuja Dar, kuna inayoenda Shinyanga Mwanza. Pale Tinde pale kuna ngozi zingine zinakuja na fuso, kazichomoa kwenye fuso kuziingiza kwenye semi letu lile, tukaingiza mle.